ZBC ilishuhudia wananchi wa kisiwa cha Kojani wamefurika katika kituo chao cha afya kusubiri kupatiwa matibabu yanayotolewa na kambi ya madaktari wa ZOP kwa kufanyiwa uchunguzi na hata kupatiwa dawa. Wakizungumza na ZBC mara baada ya kupatiwa matibabu hayo, wananchi wa kisiwa cha Kojani wamesema wameridhishwa na huduma zinazotolewa na madaktari wa kambi ya ZOP, kwani matibabu hayana usumbufu na dawa wanapewa bure.
Lakini dawa napata bure, wala sikununua, hivyo nashukuru.
Kwa sababu kazi zao nzuri walizofanya zina matatizo kuleta msongamano kwa watu, kama kuleta matushi matushi na nini, hata hayo hayo.
Matibabu alhamdulillah, tunashukuru kupata dawa bure, nikawa hatukutoa pesa kama kwa pesa sio kuja.
Huduma niliyopata ni nzuri, kwamba sikupata usumbufu.
Kuja hapa tuomba ije iwe ni mara kwa mara kuja kutusaidia. Tuna matatizo mbalimbali yaliokuwa yanatusibu katika kisiwa chetu.
Wakielezea tathmini mafanikio na matatizo ya utoaji wa huduma hizo, kambi ya madaktari inaongozwa na Dr. Isa Ahmed Mselem wameuomba uongozi wa ZOP kuwapatia dawa kulingana na maombi yao, kwani jamii inasumbuliwa na maradhi tofauti.
Dawa zile hatuziandiki kwa utashi kwamba tunazipenda, lakini ni matatizo ambayo yako kwenye jamii, na jamii kama hukuwatatulia lile tatizo ni sawa sawa na zero.
Wa maradhi haya watu ambao kwamba wako katika urgent. Kwa hivyo nao tunaomba nao watazame wasiwe walikuja kisha karudi pia.
Kiasi cha wananchi 302 wamejitokeza katika kambi hiyo. Kati ya hao 62 wanasumbuliwa na macho ambapo 11 wamepatiwa miwani, 65 wanasumbuliwa na meno ambapo 31 wameng'olewa, 66 masikio na pua na 256 maradhi ya jumla. Nikiripoti kutoka kisiwa cha Kojani hapa kisiwani Pemba, naitwa Raya Ahmada wa ZBC.